Mheshimiwa Samia amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa 30 wa Taasisi ya Utafiti wa Tiba za Magonjwa ya Binadamu NIMR.
My condolences for the death of researchers in Dodoma. Certainly that was not right.
Jambo lile sio sahihi na ni kosa, ila nawahakikishia kuwa haki itatendeka. Lazima wapatikane waliofanya kitendo kile. Nawahakikishia tena, lazima haki itaonekana.
We can't lose our researchers and leave the people just walk through like they haven't done anything. I assure you for the second time that justice shall be done.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla pamoja na Mkurugenzi Mkuu wa NIMR Dr. Mwele Malecela wamesema tafiti zinazofanywa hapa nchini zimekuwa msaada mkubwa katika kutatua matatizo mbalimbali.
Wake mfumo wa kiserikali kwa mfano umetengeneza utaratibu mahususi wa kuwa na hizi think tank organizations na hizi tafiti mbalimbali za utafiti kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo wanakuta wakati wanatengeneza labda mkakati fulani wa kitaifa ama inatengenezwa sera fulani ya kitaifa, basi watafiti kutoka kwenye hizi think tank organizations kama vile ESRF, kama vile ya kwetu hii NIMR, kama Ifakara Health Institute, wanakaa kwa pamoja na wataalamu wa wizara ambao wanahusika kwenye kusuka mipango mbalimbali ya kitaifa.
Lengo la mkutano huu ni kujadili tafiti za ubunifu ambazo zitatupelekea kufikia malengo endelevu au Sustainable Development Goals, lakini kutakuwa na mada mbalimbali zikiwemo masuala ya afya ya mama na mtoto, yakiwemo masuala ya magonjwa yasiyoambukiza.
Katika mkutano, taasisi mbalimbali zilikabidhiwa vyeti vya shukrani kwa ushiriki wao, ambapo ITV na Radio One ni miongoni mwa taasisi zilizokabidhiwa. Na katika mkutano huo, huduma mbalimbali za kupima magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza zilitolewa bure.
Katika mkutano huu ambao ni mkutano wa mwaka, mkutano wa 30 kama ambavyo unajulikana kama Annual Joint Scientific Conference, Mamlaka ya Chakula na Dawa ni mdau muhimu sana kwa wenzetu wa NIMR, kwa maana kwamba moja ya kazi ya wenzetu wa NIMR ni kufanya majaribio ya dawa, na majaribio ya dawa ni maeneo ambayo Mamlaka ya Chakula na Dawa inayasimamia, kwa maana kwamba inahakikisha kwamba majaribio ya dawa yanafanyika kwa mujibu wa taratibu na kanuni za nchi.
Kwanza kabisa kwa niaba ya ITV na Radio 1 tunapenda kuipongeza serikali ya awamu ya tano na taasisi zake ikiwemo Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu kwa maana ya NIMR kwa jitihada ambazo inazichukua katika kufanya tafiti zake. Vile vile tunaipongeza kwa kuona kwamba ITV na Radio 1 zina mchango mkubwa katika kusaidia shughuli mbalimbali za tafiti. Na sisi kama ITV Radio 1 mara nyingi huwa tunafanya hivi kwa kutambua kwamba tuna mchango katika hili, kwa hususa kwamba kwa maana ya kwamba sisi ni TV ya watu na vile vile ni TV ambayo imejiegemeza zaidi kwa jamii.
Ni mkutano mkuu wa mwaka wa 30 wa watafiti katika eneo la kisayansi, ambapo watafiti kutoka katika maeneo mbalimbali na nje ya nchi wamefika kwa lengo la kujadili mambo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia utafiti hapa nchini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.